Naam, mwanamichezo, hapa ni Azam Complex Chamazi na hii leo kuna shughuli hapa. Azam FC mchezo wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara anamwalika Tanzania Prison, na nipo hapa na Alwatan Ramadhan Ngoda, yeye ndo atakwenda kutoa simulizi ya dakika 90 za mchezo huu ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Albert Mringo anakupa picha. Automedal Tanzania Limited, hawa ni watu dume kweli kweli ambao wanaagiza magari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa nchini Tanzania. Ukiwatafuta hawa gari aina yoyote ile unaagizana na inafika hapa nchini Tanzania. Wafuate pale Dar Free Market Dar es Salaam ofisini kwao, ama Instagram @AutomedalMotors. Bila kuwasahau Achimwene Safari, kampuni dume ya kufanya safari zake ama kampuni bora ya usafirishaji Dar es Salaam Mbeya, Mbeya Dar es Salaam. Sasa kuna mabasi mapya VIP 55,000 nauli, unapata tiketi yako Mbezi na Mabibo Dar es Salaam na kule Mbeya. Karibu na kwenda kuzungumza na Alwatan Ramadhan Ngoda. Yeye ndo atakwenda kutoa simulizi ya mchezo huu leo. Kumbukwe Azam FC mchezo wa kwanza alipata matokeo yale matokeo ilikuwa ni 4-0 na mechi ikaisha katikati. Alafu Tanzania Prison yeye alipata sare ugenini. Uko vizuri lakini?
Niko sawa.
Salamu aleikum.
Salamu, vipi?
Kama kuna kaunyonge fulani hivi.
Hamna, ni kali kahewa hiki, unajua hii jioni jioni kidogo Dar es Salaam hali kidogo ibadilika badilika, kuna ka baridi baridi fulani, kuna kama dalili ya mvua mvua hivi. Ndio maana unakuta kidogo mili imepoa poa.
Lakini ikifika muda wa mechi vibe inarudi pale pale.
Hata kama nimeamka usingizini. Hata kama nimeamka usingizini, yani mzuka unakuja tu wenyewe automatically.
Sawa sawa. Tuanzie hapa, ni mechi ya Azam FC dhidi ya Tanzania Prison. Kama nilivyotangulia kusema, Azam alipata matokeo na Tanzania Prison alipata sare kule Liti Stadium. Kwa kulinganisha matokeo ya aina hii, itakuwa ni mechi ya namna gani kwa upande wako unavyotizamia hapo baadaye?
Kwanza timu zote mbili zilipata matokeo zote. Moja ilipata matokeo ya sare, nyingine ilipata matokeo ya ushindi. Yeah, kwa hiyo zinakutana timu mbili ambazo moja inaanzia kwenye moja na nyingine inaanzia kwenye tatu, kwa maana ya Azam baada ya ushindi wa magoli 4 katika mechi ya kwanza dhidi ya Kitayosce. Lakini pia ukumbuke kwamba Tanzania Prisons sare yao waliipata dhidi ya Singida Big Stars kwenye uwanja wa Liti. Sasa ni mechi ngumu sana ambayo walianza nayo msimu kama mechi yao ya kwanza ya msimu huu, lakini kwa Azam FC wao pengine inaweza ikawa ni siku ya kuprove watu wrong kwamba ni mechi ambayo ilikuwa ni nyepesi, walicheza dhidi ya timu ambayo haikuwa imekamilika, timu ambayo ilikuwa na wachezaji pungufu. Leo ndo siku ya kwenda kuwakosoa hao watu ambao walikuwa wakidhani kwamba ushindi ule ulipatikana kwa namna hiyo, ilikuwa ni njia ya kitonga, lakini wote tunajua kabisa kwamba ligi ni ngumu na ligi kila timu imejiandaa. Yani kila timu imesajili na kila timu imejiandaa, na ndio maana ya NBC Premier League. Ukisikia kwamba bwana hii ni ligi ambayo ina ubora, ni ligi katika ligi tano barani Afrika, huwa haiwi tu kwa sababu ya matangazo, kwa sababu tu eti inakwenda mbali sana, Azam TV inaonekana sehemu nyingi. Hapana, ni kutokana na ubora wa timu zenyewe, lakini pia ni kutokana na quality ya wachezaji ambao kila timu huwa inasajili. Azam FC ina wachezaji kutoka kwenye engo zote za bara la Afrika, pengine labda ukiacha tu Afrika Kaskazini, lakini tayari imemsajili kutoka Wydad Casablanca ambaye alikuwa akicheza kaskazini mwa Afrika. Unaona, kwa hiyo nafikiri kabisa ni wakati wa Azam kuanzia walipoishia, lakini pia ni wakati wa Tanzania Prisons kuanzia pale walipoishia kwenye sare bila bila ambao wao walicheza away game approach ambayo iliwapa sare bila bila. Je, leo hii watakuja na approach namna gani kuhakikisha kwamba wanapata matokeo chanya katika mchezo huu dhidi ya Azam FC ambao mechi ya kwanza watu wote tuliwaona walivyokuwa na moto, na ukumbuke kwamba pia wanacheza mechi wakiwa na hasira mara mbili baada ya matokeo yasiyokuwa mazuri kwenye mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Bahar Kenema. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi moja nzuri sana, ni mechi ambayo itakuwa ina ufundi, ni mechi ambayo itakuwa ina kasi, ni mechi ambayo itakuwa ina kila kitu ambacho kinahitajika katika mpira.
Sawa, bad luck kwa Azam ni kutolewa katika mashindano ya Confederation Cup na Bahir Dar Kenema kama ulivyozungumza. Matokeo haya pengine kwa Azam yatakwenda kuongeza kitu ama kupunguza kitu kuelekea mchezo huu wa leo?
Yataongeza kitu kikubwa mimi naona, kwa sababu ni muda wa kurudi katika njia. Yani unapokuwa umepotea katika njia, kurudi katika njia na kurudisha imani ya mashabiki, imani ya viongozi, imani ya makocha, imani ya wenye timu, ni lazima uhakikishe kwamba una kifutio, na kifutio ni mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo ni lazima waingie na nguvu zote, ni lazima waingie kwa ari ya juu ili kuhakikisha kwamba wanaifanya mechi kuwa nyepesi kwa upande wao. Wako nyumbani, hawana sababu ya kukaa nyuma, ni lazima watacheza attacking football na wana wachezaji ambao wanaruhusu kucheza falsafa namna hiyo, wana kila aina ya quality ambayo kwenye timu yoyote ingependa kuwa nayo.
Kwa hiyo wana wakati mgumu Tanzania Prisons leo hii, lakini pia wana wakati mgumu Azam kwa sababu Tanzania Prisons wanacheza dhidi ya timu ambayo wanaamini kwamba kama Barda Kenema waliweza kufanya kitu na wakapata goli katika uwanja huu wa Azam Complex, why not us? Ni kitu ambacho pia watakuja huku wakiwa wanajiuliza, lakini pia watakuwa wakiingia na nidhamu yao, kwa maana kwamba kucheza dhidi ya Azam haijalishi ni Azam iliyotoka kwenye matokeo gani, bado Azam inabakia kuwa ni Azam, bado Azam Complex panabakia ni Azam Complex. Huu ni uwanja ambao takriban tangu wameanza kutumika uwanja, Azam FC wamepoteza mechi 6 tu za ligi, 6 tu za ligi katika uwanja huu. Ni heshima iliyoje kwa timu kama Azam FC kufanya na au kuwa na rekodi hiyo waliokuwa nayo. Imagine wameanza kutumia lini uwanja wa Azam Complex na kuwa na rekodi hiyo ya kupoteza mechi 6 tu za ligi. Kwa hiyo nafikiri ni muda wa kuendelea kuilinda heshima yao, wataona hivyo, na hata kocha Dabo atakuwa akiingia katika mechi hii akiamini kabisa kwamba ni muda wa kurudi katika njia ya ushindi na kurudisha ile winning spirit na winning mentality ambayo pengine ilipotea katika mechi iliyopita.
Ngoda, tukimwacha Simba kabisa, huyu Lunyas yupo Azam na yupo Young Africans ambao wamecheza mechi moja moja, na nimeona Azam, Young Africans wanasema tunakwenda ama mabingwa tunarudi kileleni, wanataka warudi pale kileleni. Lakini pia Azam FC naye ana point 3, lakini pia magoli yanaonekana kama anayapata. Kama kwa kuna kabato hivi kati ya Azam na Yanga, nani atakaa kileleni pale ukiacha Simba?
Uzuri kwa kipindi cha mwanzo wa ligi kila timu huwa inajaribu kukusanya maximum points, yani as many points as they can, kwa maana ya kwamba ni kipindi ambacho utakuta kuna timu ambayo unacheza nayo bado haijakaa vizuri, kama Azam walipokutana na Kitayosce ambayo bado haijakaa sawa sawa, wakaifunga walivyoweza kuifunga kwenye kipindi cha kwanza na dakika 10 na kitu tayari wamefunga magoli 4. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kila timu inaweza ikafanya chochote. Ni timu ambayo hauidhanii inaweza ikafanya maajabu, lakini timu ambayo unaidhania inaweza ikafanya makubwa kuliko ambayo unafikiria. So kwa Azam na Yanga, yoyote ambaye atakuwa amechanga karata zake vizuri kwenye mechi hizi, na umeona jinsi gani ambavyo walivyo sio tu kushindana kwenye points, ni timu ambazo kama zinashindana kwenye kufunga magoli. Azam amefunga magoli 4, Yanga amefunga magoli 5 kwenye mechi ya kwanza, na ndio gap ambalo pekee yake linaloonekana la kwenye goal difference, ukiacha points ambazo kila timu tayari imekwisha kusanya mpaka hivi sasa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Azam anaamini akishinda leo anafikisha alama 6, anatafuta nafasi juu ya Young Africans na timu nyingine ambazo zitakuwa zina alama pungufu na yeye. So na Young Africans naye pia kesho ana nafasi ya kufanya hivyo kama atachanga karata zake vizuri na kuja kurudia tena katika nafasi ambayo yupo hivi sasa. Kwa hiyo naamini ni kipindi kizuri cha msimu cha sisi kuenjoy mpira, lakini kipindi kizuri cha msimu pia kwa makocha kufanya assessment mapema ya jinsi timu zao zinavyocheza, nani anaweza kampa nini kwenye kipindi gani, akicheza na nani. Bado ni kipindi kizuri cha kuenjoy ball.
Ni issue ya nani atafunga magoli mengi bila shaka.
Kufunga magoli, kila timu sasa hivi inataka kufunga magoli kwa sababu ni moja kati ya tiebreakers. Yani tiebreakers ni kitu ambacho kinaamua nani akae wapi wanapokuwa wamelingana kwa alama. Kwa hiyo inapokuja swala la kufunga magoli, hakuna timu ambayo inataka kufunga magoli machache. Kila timu kama ni title contender, kama ni timu ambayo inataka nafasi yoyote ya juu, ni lazima uhakikishe kwamba timu yako inafunga magoli. There is no way ukapata pointi 3 ama kushinda mechi bila kufunga magoli. Whether utakuwa umefunga wewe, utakuwa umesababisha mpinzani ajifunge, lakini ni magoli ambayo yatakusababisha wewe upate alama. Kwa hiyo naamini kila timu itataka kufunga yani as much as they can ili kuhakikisha kwamba wanakaa katika nafasi nzuri, lakini pia kujiwekea mtaji mzuri wa magoli. Simba msimu uliopita umeona jinsi gani ambavyo timu yake licha ya kushika nafasi ya pili, lakini ndio timu ambayo ilifunga magoli mengi zaidi kuliko timu yoyote. So hata kwa kipindi hiki cha mwanzo wa msimu ni kipindi ambacho unatakiwa uhakikishe kwamba kila nafasi ambayo unaipata uitumie. Despite being mshikaji wangu, lakini ni mtu ambaye na enjoy mpira wake anapocheza tangu akiwa Coastal Union huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kumuona uwanjani, lakini nimekuwa ni shabiki wa Feisal muda mrefu sana tangu akiwa Young Africans. Ni miongoni mwa watu ambao pia nimeshatangaza magoli yao akiwa Young Africans. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba inaweza ikawa ni kipindi kingine cha kufanya hivyo. Nimetangaza magoli yake matatu, nimetangaza hat-trick ya kwanza.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.